Kwa ndugu yangu mtukufu Muislamu, tupo katika swala zima la husnul khulqi, tabia zilizokuwa njema, tabia zilizokuwa nzuri. Mwanadamu ajipambe na akhlaki zilizokuwa nzuri. Mojawapo ni sidiku, ni ukweli, kwa sababu asidiku yunjika, ukweli unakuokoa. Ndugu yangu mtukufu Muislamu, jieleze ukweli wako kwa Mola tangu umekuja katika mgongo wa ardhi, tangu umeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara ngapi unajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufanye ibada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kuifanya hiyo ibada? Upo katika mgongo huu wa ardhi, ukweli kabisa kutoka katika moyo wako. Vipi ibada yako unavyoitekeleza? Vipi wewe muamala unavyofanya katika mgongo huu wa ardhi? Asidiku, chukua ukweli ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweke maasidiqin, pamoja na wale waliokuwa kweli. Pia tunaambiwa katika mambo mazuri, wal amana, na uaminifu. Mwanadamu anatakiwa awe na uaminifu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al amanatu tajlibu rizqa, uaminifu unaleta riziki. Uaminifu mwanadamu pindi atakapokuwa nao unasababisha kumsogezea mwanadamu arzaki, maana yake riziki. Pia tunaambiwa wal-iffa, na kujichunga mwanadamu anil maharimi, kutokana na mambo yaliyoharamishwa. Ndugu yangu mtukufu Muislamu, mwanadamu anatakiwa yeye akiwa katika mgongo ardhi, sote tupo katika mgongo ardhi, lazima mwanadamu achukue fursa yeye ya kujichunga na yale ambayo ya haramu. Wanadhafa, pia tunaambiwa katika mambo ya tabia nzuri ni mwanadamu yeye kujiweka katika usafi, kwani Uislamu unahimiza usafi, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kaeleza pia alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, si usafi tu wa mavazi, bali usafi pia unatakiwa utawale katika nyoyo zetu, nyoyo zetu ziwe safi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu